Okay, hii hapa nyingine tena. Sasa ulishasikia wanasemaga pesa inatafutwa. Sasa ngoja nikuonyeshe. Picha inaanza, kuna jamaa mmoja amevaa nguo nyeupe, amejifunika mpaka kichwani. Kitandani amelala msichana mmoja mrembo, amevaa nguo nyekundu. Mwamba anafunika kitambaa chekundu pale, na lengo lilikuwa ni kutoa sadaka kwa mizimu. Akamwekea yai mdomoni zima zima yule dada. Kulimeza ilikuwa shughuli kweli kweli, lakini alivyomaliza tu kulimeza, roho ikaacha mwili. Mwamba alikuwa amemalizana na mizimu yake. Sasa huyu jamaa anaitwa Don White, wakati mke wake anaitwa Sandra, alafu ana mtoto mmoja anaitwa Tacha. Maisha yao ni ya kishua sana, wanaishi kwenye bonge la mjengo na hakuna kitu wanachokikosa, kiasi kwamba wako na mabodyguard kabisa. Sasa shida ni kwamba Don White yuko busy muda wote, mpaka muda wa kulala yeye yuko busy tu na kompyuta yake. Leo mke wake uvumilivu ulimshinda, akamwambia mimi nimekumisi bwana, fanya angalau kidogo. Ila jamaa akakaza, akamwambia niko busy na kazi. Sandra ikabidi alale vile vile, anatia huruma. Siku iliyofuata Sandra akatoka akaenda kuonana na rafiki yake ambaye anaitwa Emeka. Stori zilikuwa nyingi sana, lakini katikati ya story Emeka akagundua kwamba rafiki yake hayuko sawa. Ikabidi aulize tatizo ni nini. Sandra akasema kwamba ni mwaka na zaidi sasa mume wake hajawahi kumgusa kabisa, maana yake hajampa haki yake ya ndoa. Sandra akasema kwamba siku zote mume wake yuko busy na kazi na kuna wakati haonekani kabisa nyumbani. Kuna siku niliwahi kukagua simu yake nione labda kama kuna mchepuko, lakini hamna kitu. Emeka akamwambia kwamba ili kujua tatizo wewe zungumza naye tu, kama kuna tatizo atakwambia. Huku nyumbani Don White akiwa kwenye jumba lake la kifahari, akatokea mwanamke mmoja. Don White anamuita Queen Mother. Huyu ni jini ambaye amekuwa anampa Don White nguvu za kupata utajiri. Queen Mother akamwambia Don White kwamba tumefurahishwa sana na sadaka uliyoitoa, basi tegemea utapata pesa nyingi na nafasi kubwa kazini kwako. Don White akashukuru sana. Sadaka yenyewe ni yule binti ambaye Don White alimuua kule mwanzoni. Don White akiwa amekaa pale sebuleni akaanza kukumbuka maisha yao ya zamani. Walikuwa wanaishi maisha ya hali ya chini sana, pamoja na kwamba alikuwa amesoma. Siku hiyo alikuwa ametoka kwenye interview kwa ajili ya kupata kazi, lakini ndio hivyo mambo yamekwama. Da, hata sijui imekuwaje tu. Nilitegemea ile kazi nitaipata, lakini mke wake akawa anamwambia kwamba usijali, kazi itapatikana tu. Sasa hivi mwamba anaishi maisha ya kitajiri sana kwa sababu ya hela anazozipata kwa ushirikina. Sasa siku zote Sandra alikuwa haruhusiwi kupewa hela kwenda kununua chochote. Kama anahitaji chochote alikuwa anatakiwa kumwambia mume wake, alafu jamaa anamtuma bodyguard. Leo Sandra akaja kumwambia Don White kwamba mafuta yake pamoja na makeup vimeisha, kwa hiyo alikuwa anahitaji hela aende akanunue. Don White akamwambia kwamba mbona unataka kuvunja utaratibu? Tulishakubaliana kama kuna kitu unahitaji wewe andika kwenye karatasi, alafu bodyguard ataenda kukununulia. Sandra akasema lakini mimi ni mwanamke, kuna wakati natamani nitoke mwenyewe niende nikatafute vitu mwenyewe. Don White akasema hiyo haipo, makubaliano ndio hayo. Kama kuna kitu unataka sema ni kitu gani, tutamtuma mtu aende akakununulie. Leo usiku Don White akiwa amelala na mke wake, ghafla ukatokea mwanga fulani umemzunguka pale kitandani. Na baada ya hapo akatoka akaja kwa Queen Mother. Nisamehe sana Queen Mother, nimechelewa. Queen Mother akamwambia wala hamna shida, nilikuwa nakusubiria hapa uje unishughulikie ipasavyo. Jamaa akaingia kitandani na shughuli ikaanza. Kumbe Don White alikuwa hataki kufanya tendo la ndoa na mke wake kwa sababu amemuoa Queen Mother. Haya, tuachane na uchawi. Sasa yule dada ambaye Don White alimtoa roho mwanzoni alikuwa na kaka yake ambaye anaitwa Linus. Sasa baada ya Linus kumtafuta huyo dada yake ambaye anaitwa Beatrice kwa muda mrefu, leo alikuja kupewa taarifa kwamba dada yake amepatikana, lakini alikuwa amefariki. Na sio hivyo tu, moyo wake ulikuwa umetolewa. Linus alichanganyikiwa na hakujua cha kufanya, kwa sababu kwenye familia yake huyo ndio mtu pekee ambaye alikuwa amebakia. Wazazi wao tayari walikuwa wameshafariki. Linus akaanza kukumbuka kwamba kabla Beatrice hajapotea alianza tabia ya kutoka usiku na anarudi asubuhi. Umetoka wapi wewe na kuuliza? Tulishakukataza tabia ya kutoka usiku. Lakini Beatrice akasema kwamba yeye ni msichana na amekuwa sasa, kwa hiyo inabidi atoke ili akajitafutie hela yake mwenyewe. Linus alijitahidi sana kumuelewesha mdogo wake kwamba yeye ndo kaka yake na atamhudumia kwa kila kitu, lakini Beatrice hakusikia, ndio maana akamkuta. Sasa Sandra alikuwa na mdogo wake ambaye anaitwa Paul. Alikuwa chuo, sasa amemaliza, kwa hiyo amerudi mtaani kuanza kupambana na maisha. Paul akamwambia dada yake kwamba yeye hafikirii kuajiriwa kabisa, anataka afungue biashara yake mwenyewe. Hapo alipo alikuwa ametunza hela kidogo, lakini haiwezi kutosha vizuri kufungua biashara ya ukubwa anaotaka yeye. Kwa hiyo kwa sababu mume wa dada yake ana hela, amekuja ili wamsaidie hela kidogo aongezee kwenye mtaji alionao afungue biashara. Sandra akamwambia usijali, hayo mambo ya kawaida sana, na mume wangu anapenda sana biashara, kwa hiyo ukimwambia tu unachotaka kufanya lazima atakusupport. Paul akajua mambo yamekaa sawa sasa.
Don White alipotoka kazini, Paul akaanza kumwelezea shida yake. Muda wote Mwamba alikuwa busy kwenye simu yake, anaitikia tu, ehe. Ah, samahani shemeji, nilikuwa naomba unisaidie hela kidogo tu. Nataka niongezee kwenye mtaji nilionao nifungue biashara. Don White akasema, ah, ehe, hiyo hela kidogo ni shilingi ngapi unataka? Ah, ni kama milioni 2 tu. Yaani nikipata hiyo nitafungua biashara ambayo imesimama sana. Kwa hiyo wewe milioni 2 unaita hela kidogo eh? Wewe unayo? Mwamba alikuwa anamkazia Paul pale. Ah, shemeji, milioni 2 kwako ni hela kidogo sana. Don White akamwambia kwamba sina hela ya kukupa. Kama milioni 2 ni kidogo, tumia ya kwako. Jamaa akawa amekwama pale. Baada ya hapo, Paul akaja kumwambia dada yake kwamba aisee, mume wako na roho mbaya sana. Yaani amenikazia milioni 2. Sandra akasema usijali, ishu ndogo hiyo. Mimi nitaenda kuzungumza naye na hela atakupa. Shida ni kwamba hata baada ya Sandra kwenda kuzungumza na mume wake, bado Mwamba aliweka ngumu kwamba hawezi kutoa hela yoyote kumpa Paul japokuwa hela anayo. Sandra hakulizika, na kwa sababu alikuwa anajua wapi mume wake anaweka hela, alienda akachukua ile milioni 2 akampelekea mdogo wake. Paul alifurahi sana kwa sababu sasa alijua biashara yake na kwenda kusimama. Sasa leo mchana kweupe, Paul akajikuta kwenye chumba fulani ambacho hakielewi. Ghafla akatokea Queen Mother, yule yule anayempa utajiri Don White. Paul aliogopa sana, akasema nahisi amepotea, lakini Queen Mother akamwambia hapa ndio unatakiwa kuwa. Akamwambia kwamba ukitaka kula na mimi basi hiki ndicho nachokipata, huku anamnyoshea fuvu. Muda sio mrefu Paul akashtuka, kumbe alikuwa amesinzia na ile ilikuwa ni ndoto. Ndoto yenyewe ilikuwa kama ukweli vile. Moja kwa moja Paul akajua kwamba zile hela alizopewa na dada yake kutoka kwa Don White lazima zitakuwa na tatizo. Akaamua kumrudishia, akamwambia kwa sasa hivi sizihitaji tena, nitatafuta njia zangu nyingine, nitafanikiwa. Sandra akamwambia kwamba wewe ulikuwa unataka hela, lakini Paul akasema hazitaki tena. Kwa hiyo ikabidi kimya kimya Sandra azirudishe alikozitoa, kwa sababu alizichukua kwa mume wake bila kumwambia. Kumbe Don White alikuwa anajua kila kitu, kwamba mke wake alichukua hela bila kumwambia akampelekea mdogo wake. Mwamba akamwambia kwamba siku nyingine ukichukua hela yangu bila kuniambia tutagombana. Alafu kwanza kwa nini umezirudisha? Sandra akasema kwamba Paul amezikataa. Don White akasema mdogo wako ana akili sana. Sandra hakujua Don White amemaanisha nini, lakini ikabidi tu akae kimya kuua so. Leo Don White alikuwa amekuja kutoa sadaka nyingine. Kama kawaida, akamchukua msichana akamvalisha nguo nyekundu, huku yeye akiwa amevaa nguo nyeupe kuanzia juu mpaka chini. Akafanya shughuli yake pale akamaliza. Mwamba anafanya yote haya ili aendelee kuwa tajiri. Upande huu Lennox alitembelewa na mchungaji. Akamwambia pole sana kwa kufiwa na dada yako, lakini ndio mipango ya Mungu hiyo. Mwamba mpaka leo alikuwa na uchungu sana kwa kufiwa na dada yake. Mchungaji akamwambia kwamba kwa sasa hivi hautakiwi kuwa na uchungu namna hiyo. Cha msingi wewe muombe Mungu sana, yeye ndo anayejua nini kimetokea, lakini pia yeye ndo atakayekusaidia. Lennox akakubali kwamba atajitahidi. Basi bwana mchungaji akampigia maombi pale akaondoka zake. Lennox aliendelea kuwapigia simu polisi kuulizia kuhusu uchunguzi wa kifo cha dada yake, lakini mara zote akiwapigia walikuwa wanamwambia kwamba asijali, uchunguzi bado unaendelea, wakipata taarifa basi watamwambia. Ila ukweli ukabaki kwamba dada yake alifariki kwenye mazingira ya kutatanisha. Leo alimfuata mume wake akiwa anafanya kazi pale kwenye kompyuta yake. Akachukua ile kompyuta akaiweka pembeni, akamwambia leo haiwezekani, lazima unipe huduma yangu kama mke wako. Yaani mwaka mzima na zaidi hujawahi kunifanya chochote. Don White akamwambia mke wake kwamba unajua niko busy sana kazini, tangu nipandishwe cheo basi mambo yamekuwa mengi sana. Sandra akasema sikuelewi, hata kama uko busy mimi ni mke wako na nina haki yangu. Mwamba akaona mambo yamekuwa mengi na pointi zimemwishia, ikabidi amwambie kwamba basi usijali, niache leo nifanye kazi alafu kesho nitakushughulikia unavyotaka. Yaani kesho wewe mwenyewe utapenda. Sandra hakuwa na cha kufanya, ilibidi tu akubaliane na yale maelezo, lakini ikabidi achukue mto wake akaenda kulala chumba kingine. Jumba ni kubwa hili, vyumba ni vingi vya kulala. Lakini hata hiyo kesho yake Mwamba hakumfanya chochote. Mwamba akawa anarudi nyumbani usiku sana, alafu asubuhi na mapema kabla Sandra hajaamka anaondoka zake. Sandra ikabidi arudi kwa rafiki yake. Akamwambia kiukweli huyu mwanaume anakwenda kunishinda tabia. Yaani wanaume wengine wanalazimisha wapewe kila siku, yeye mwaka na zaidi sasa hajanifanya chochote. Emeka akaona hapa kuna tatizo, akamwambia Sandra kwamba inawezekana mume wako na matatizo, na matatizo yenyewe inawezekana jogoo hapandi mtungi. Maana yake kwa sasa Mwamba hana uwezo kusimamisha. Sandra alishangaa sana kwa sababu huko nyuma Don White alikuwa anamshughulikia mke wake ipasavyo, lakini sasa hivi mambo yamekuwa tofauti. Emeka akamwambia ana suluhisho, akaenda akamletea dawa ya usingizi, akamwambia hiyo umwekee kwenye chakula ili tujue kwamba uwezo upo ama ndo kwisha habari. Sasa huko nyumbani, baada ya polisi kuchunguza sana, walifanikiwa kufahamu kwamba mtu wa mwisho alikuwa na Beatrice ambaye ni mdogo wake Linux ni Don White. Kwa hiyo wakaja mpaka nyumbani kwa Don White kumtafuta. Linux naye alikuwepo.
Wakamwonyesha picha ya Beatrice. Mzee, huyu binti unamfahamu? Mwamba akakataa, akasema sijawahi kumuona huyo msichana maishani mwangu. Wakamwambia kwamba lakini mara ya mwisho wewe ndio ulionekana naye club. Jamaa akasema ndio, club ni kweli nakwenda na ninakuwa nimezungukwa na wanawake wengi sana. Wengine ni marafiki, wengine ni wa kununua. Sasa kama na yeye ni mmojawapo wa wale wa kununua, mimi simfahamu. Linux alivyosikia kwamba dada yake anasema kwamba yeye alikuwa mwanamke wa kununuliwa barabarani, alikasirika sana. Akamwambia Don White kwamba najua wewe ndio umemuua dada yangu na nitahakikisha unalipa. Don White hakujali wala nini, akawatimua mule ndani. Siku iliyofuata Don White akamuita polisi mmojawapo kati ya wale wawili waliokuja. Akamwambia jana mlikuja na makelele sana humu ndani na sijapenda mlichokifanya. Huyo binti mimi simjui na wala sijamfanya chochote, lakini najua kwamba ni polisi wachache sana kama wewe ambao mnajituma kwenye kazi. Sasa ngoja nikupe kitu kidogo kikuongezee nguvu kwenye unavyofanya kazi. Don White akamwambia mlinzi wake ampe yule polisi bahasha yenye pesa. Yule polisi alishangaa sana kuona pesa nyingi kama zile. Ikabidi aulize, zote za kwangu? Mwamba akamwambia zote ni zako. Wewe nenda kapige kazi. Na uchunguzi utakapokwenda basi jitahidi uniambie. Polisi akaondoka huko anatoa meno pale. Sasa tangu siku hiyo yule polisi akaamua kuachana kabisa na uchunguzi wa kesi ya mauaji ya Beatrice. Mwenzake akamuuliza, vipi? Mbona sisikii chochote kuhusu upelelezi wa ile kesi ya mauaji? Yule polisi aliyepewa hela akamwambia hiyo achana nayo. Kwanza taarifa zimejikunja kunja na hatuelewi chochote kilichotokea. Kwa hiyo tuachane nayo. Haiwezekani, siwezi kuachana na upelelezi. Kwanza tayari nina ushahidi na nitahakikisha yule tajiri anafungwa. Jamaa akashuka kwenye gari. Yule polisi aliyepewa hela akajua hapa kimeumana. Akaamua kuchukua bunduki na kumuua mwenzake, ili mradi tu asiende kutoa siri kwamba Don White ndo anahusika na mauaji ya Beatrice. Na baada ya hapo akampigia simu Linux akamwambia kwamba jeshi la polisi limeshindwa kabisa kwa nini kilisababisha Beatrice akapoteza maisha. Kwa hiyo wameamua kuachana na hiyo kesi. Linux alikasirika sana, na hiyo ni kwa sababu alijua Don White anahusika. Akaenda nyumbani kwa Don White akalazimisha kuingia ndani, lakini walinzi wakamkataza. Don White akatoka akiwa gorofani, akamwambia dogo, usiingie kwa watu kizembe, utapotea siku moja. Na baada ya hapo walinzi wakamtimua. Mchungaji alikuja tena kuonana na Linux. Akamwambia Roho Mtakatifu ananiambia una mpango wa kufanya kisasi. Achana na hayo mambo, Mungu ndo atakulipia kisasi. Lakini Linux alikuwa amewaka, akamwambia zamu hii siwaachi hivi hivi. Tena mchungaji, achana na mimi, zamu hii nitamuonyesha kazi. Sasa kumbe Linux aliamua kudili na Don White kiasiri. Akaenda kutafuta mganga, mtaalam. Akamwambia huyu aliyemtoa roho dada yangu, nataka na yeye apotee. Mganga akamwambia kazi ndogo hiyo, tulia nikuonyeshe. Sasa kama kawaida, kila siku usiku Don White alikuwa anakwenda kwa Queen Mother kumpa utamu. Hiyo ndo kazi yake. Anampa utamu Queen Mother alafu yeye anapewa utajiri. Leo usiku Mwamba alikuwa nyumbani kwake. Akasikia sauti ya mtu analia. Kwa hiyo ikabidi ashuke gorofani aanze kumtafuta. Alipofika koridoni akamkuta Beatrice yuko analia. Beatrice alishafariki, lakini Mwamba wala hakuogopa. Akamwambia wewe nilishakutoa roho na ukiendelea kukaa hapa utanijua mimi nani. Muda sio mrefu mtoto Don White akaja, Beatrice akapotea. Mwamba akirudi chumbani akatokea yule binti mwingine ambaye Don White alimtoa roho. Jamaa akasema msinitanie nyinyi, tulia hapo hapo nakuja. Akaenda akachukua chupa akafanya mambo yake pale. Yule dada akawa mdogo, akamtia ndani ya chupa ili mradi tu wasiendelee kumsumbua. Alafu maisha yakaendelea kama kawaida. Siku iliyofuata jioni, mke wa Don White alipika chakula kama kawaida. Jamaa akapiga msosi vizuri kabisa, alafu akaenda kulala. Kumbe siku hiyo Sandra amemwekea ile dawa ya usingizi kwenye chakula. Kwa hiyo Mwamba alivyolala alisinzia akiwa hajielewi. Sandra naye akaona hiyo ndo nafasi, akapanda pale juu akajihudumia anavyotaka mpaka asubuhi. Asubuhi Sandra alikuwa anacheka cheka tu kwa sababu amepata alichokuwa anakikosa kwa muda mrefu sana. Baada ya muda Don White ndo anastuka. Alivyojisikilizia akaona mambo hayaelewi, ikabidi amuulize mke wake, wewe umefanya nini? Sandra akasema kwamba tumefanya yale ambayo wanandoa wote huwa wanafanya. Kusikia hivyo Mwamba alishtuka sana. Umefanya nini wewe? Unajua ulichokifanya? Akamkaba pale. Sandra akawa anashangaa, kwani shida iko wapi? Don White akaondoka kwa hasira sana mpaka sebleni. Muda sio mrefu Queen Mother akatokea pale. Akamwambia Don White, umekiuka masharti na kwa sababu hiyo lazima ulipie. Don White akajitetea kwamba hajafanya makusudi, mke wake ndo amesababisha. Queen Mother akapotea. Jamaa alichanganyikiwa, ikabidi amfuate Queen Mother kwenye kile chumba ambacho huwa wanakutana. Sasa kumbe Don White miongoni mwa masharti aliyopewa ili kupata utajiri ni kwamba hatakiwi kukutana kimwili na mwanamke mwingine yoyote isipokuwa Queen Mother peke yake. Don White alikuja akijitetea kwamba hajafanya makusudi, ni mke wake ndiye amesababisha haya. Lakini Queen Mother akasema haiwezekani, miungu imekasirika na ili kusamehe inabidi umtoe roho mke wako. Mwamba alishtuka pale, lakini Queen Mother akamwambia hiyo ndo namna pekee ambayo wewe utasamehewa. Kwa jinsi ambavyo Don White anapenda utajiri, aliona hakuna namna nyingine. Akarudi nyumbani kwake akachukua kisu.
alafu akamfuata mke wake. Lakini kabla hajafanya chochote akaanza kukumbuka haya yote yameanzia wapi. Zamani maisha yao yalikuwa magumu sana kiasi kwamba siku moja baba mwenye nyumba akaja akawatoa mbio kwenye nyumba waliopangisha, na hiyo ni kwa sababu walikuwa wameshindwa kulipa kodi. Kwa hiyo wakaanza kukaa mitaani wao na vitu vyao. Don White alikuwa na mawazo sana, ikabidi atoke aende akatafute chochote ili mradi tu familia yake isikae mitaani. Akiwa anatembea akakutana na hela zimemwagwa barabarani, na kwa jinsi shida zilivyokuwa zimempiga akaanza kuziokota haraka haraka. Baada ya kuziokota tu, ghafla akajikuta ametokezea sehemu ambayo haielewi. Mbele yake alikuwepo Queen Mother. Akamwambia, kuanzia leo nitakupa kile unachotaka, ila itabidi unitumikie. Mambo akakubali. Kwa hiyo tangu siku hiyo Don White alikuwa haruhusiwi kukutana kimwili na mwanamke mwingine yoyote, lakini pia alikuwa anatakiwa kutoa sadaka. Hayo yote ili mradi tu awe tajiri. Muda sio mrefu Sandra akashtuka, akamkuta Don White yuko pale ameshika kisu. Ikabidi aulize kulikoni. Don White akaamua kumsimulia kila kitu mke wake. Mke wake aliogopa sana. Kumbe siku zote amekuwa anatumia hela, kumbe ni hela za ushirikina. Sandra akaamua kumchukua mwanae na wakaondoka nyumbani kwa Don White. Wakamwachia barua tu kwamba tumeamua kuondoka, baki na utajiri wako, tutakwenda kuishi maisha yetu. Mwamba akazidi kuvurugwa. Muda sio mrefu Queen Mother naye akaja, akamwambia kwa sababu umeshindwa kufanya tulichokwambia, lazima tukushughulikie. Sandra na yeye baada ya kuondoka nyumbani kwa Don White akaenda paka kwa bibi yake ambaye Don White hamfahamu. Akamsimulia kila kitu ambacho mume wake amefanya na akasema hawezi tena kurudi kwa huyo mwanaume. Bibi yake akamuuliza kama bado anampenda mume wake. Sandra akasema bado anampenda lakini hawezi kurudi. Bibi yake akamwambia usijali, niachie mimi. Sasa kumbe bibi yake naye ni mganga wa jadi. Akatia ufundi wake pale, akamuita Queen Mother. Akamwambia Queen Mother kwamba kuanzia leo ni marufuku kumkaribia Don White, la sivyo atakuwa ametangaza vita na yeye. Queen Mother akasema huyo mtu tunamdai vitu vingi sana, tumemtajirisha. Lakini bi mkubwa akasema yeye haelewi, yani akijaribu tu wataona moto. Queen Mother alivyomcheki yule mwanamke akaona kweli acheki na wowote, ikabidi tu akubali kushindwa. Baada ya hapo bibi yake Sandra akamwambia kwamba sasa hivi anaweza karudi kwa mume wake kwa sababu shida iliyokuwa inamsumbua tayari ameshaimaliza. Sandra alikuwa na wasiwasi, lakini bibi yake akamwambia kwamba hamna shida, yeye atawalinda. Sasa kumbe vita ilikuwa haijaishia hapo. Lennox bado alikuwa anataka kisasi. Alipewa kibuyu ambacho kinawaka moto na yule mganga wake. Akatokezea chumbani kwa Don White. Akamwambia siku yako ya mwisho imefika. Leo lazima ulipie kwa yale ambayo umeyafanya. Don White akamwambia wewe fanya unachokitaka bwana. Kwanza sina siku nyingi sana za kuendelea kuwepo hapa. Wakati hayo yanaendelea, bibi yake Sandra akamfuata Sandra akampatia kisu. Akamwambia wahi haraka sana nyumbani kwako, mume wako ana shida. Sandra akasema sasa nitawahi vipi wakati yeye yuko mbali? Akaambiwa tulia, tuna njia zetu za asiri ambazo unaweza ukafika nyumbani kwako ndani ya dakika moja tu. Wakati huo upande huu Linux akaanza kumtengeneza Don White. Ghafla Sandra akatokezea na kile kisu. Akamwambia Linux kwamba ukimgusa mume wangu na wewe umeisha. Sandra akakinyanyua kile kisu. Muda huo huo Linux akapotea. Baada ya hapo Sandra akamwambia mume wake kwamba kuanzia sasa wako huru na hata siku moja usije ukafanya jambo la hatari tena. Mwamba akasema ni kweli amejutia, hatawahi kufanya kitu kama hichi tena. Basi sawa, life likaendelea vizuri sana. Wakati upande huu Queen Mother alikuwa anawacheki kwenye kioo, akasema wewe bado hatujamalizana na wewe. Sasa na hapa movie ndo inaishia. Movie ni kali sana, Uafrika ni mwingi sana humu ndani. Sasa kwenye comments utaniambia vipi wewe ungeweza masharti aliyopewa Don White? Usiache kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kila ninapoweka movie mpya wewe uwe wa kwanza kuipata. Lakini pia usiache kuangalia video zetu zilizopita na zinazokuja. Mimi ni Sam Rusasa na hii ni The Scenes.